Tumeomba kuonana nanyi kufuatia uchaguzi mdogo ambao ulifanyika kule Mtambwe, na nyote mnafahamu kwamba mgombea wa chama chetu Dr. Mohamed Ali Suleiman, ambaye pia ni naibu waziri kivuli wa serikali kivuli ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa fedha, alitangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi ule. Lakini kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa masuala ya kisiasa tayari wanafahamu mambo mbalimbali ambayo yalifanyika katika uchaguzi ule, ambayo sisi tunaona ni kama ishara mbaya, ishara hasi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu unaokuja mwaka 2025. Na katika mkutano wetu leo na wanahabari tunakuja kuelezea mambo mbalimbali ambayo tumeyaona katika uchaguzi ule ambayo yanatutisha kwamba matarajio yote ambayo tumekuwa nayo sisi kama viongozi wa kisiasa, sisi kama viongozi wa ACT Wazalendo, matarajio yote ambayo ACT Wazalendo imekuwa nayo kwa ajili ya mageuzi ya kiuchaguzi hapa Zanzibar ni kama ni mambo ambayo hayaendi kokote. Ni kama watawala chini ya Chama cha Mapinduzi wanawachezea wananchi shere, kwa sababu kila jambo ambalo lililalamikiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 limetokea katika uchaguzi mdogo wa Mtambwe. Na sio Mtambwe peke yake, lilitokea katika chaguzi ndogo zingine zote ambazo zimefanyika hapa Zanzibar, kuanzia Pangani uchaguzi wa kwanza mpaka huu wa juzi wa Mtambwe. Mnakumbuka nini ambacho kilitokea Konde baada ya uchaguzi ule mpaka ikabidi uchaguzi ufanyike tena. Na hili la Mtambwe kwamba limeendelea kufanyika imetupa mashaka makubwa, na tukaona kwamba ni muhimu kuzungumza na wananchi kupitia kwenu ili kuweza kuonyesha dunia na kuwaonyesha wananchi uhuni mkubwa ambao Chama cha Mapinduzi na serikali yake pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama wamefanya, na vinatutia wasiwasi kwamba mambo haya yakiendelea mwaka 2025 tutakuwa na uchaguzi mbaya zaidi kuliko hata wa mwaka 2020, kwa maana ya vurugu, mauaji na watu kuumia, jambo ambalo tusingependa kuliona sisi kwa upande wetu ACT Wazalendo. Na tunapenda kuyaeleza haya kwa sababu tumeshuhudia vitimbi na hujuma za wazi katika uchaguzi ule mdogo kule Mtambwe, na licha ya kwamba tupo katika serikali ya umoja wa kitaifa, na kufuatia kuwepo kwetu kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, hali ya utulivu imekuwa ni kubwa hapa Zanzibar, lakini ni kama serikali ya Mapinduzi Zanzibar na vyombo vyake na Chama cha Mapinduzi hawajali kutonesha vidonda ambavyo tulitarajia kwamba vile vimeanza kukauka, lakini kila chaguzi ndogo inapotokea vidonda vile vinatoneshwa na inaonyesha dhahiri kwamba matarajio ambayo tunakuwa nayo kuelekea 2025 ni matarajio hewa ambayo hali inaweza ikawa mbaya kama jinsi ambavyo nimezungumza hapo awali.